Ndugu wapendwa, tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi ambacho kimsingi kanisa linatupa siku 40, Quadragesimus ndo neno la asili, maana yake siku 40, siku 40 za uongofu. Hiyo namba 40 mnaijua vizuri, natumaini inajirudia kwenye sehemu tofauti tofauti kwenye maandiko matakatifu. Ni namba inayoelezea kimsingi ukamilifu. Kumbe Mwenyezi Baba yetu anayetupenda kupitia kanisa ambalo ni mama yetu anatupatia wakati mkamilifu unaotutosha kwa kuongoka. Neno kuongoka, Waebrania wanasema kama kitenzi shuv, kurudi. Wewe ulikuwa unaenda huko na sasa unarudi. Au Wayunani wanasema metanoia, tumezoea metanoia, badiliko la namna ya kuona maisha, nus. Unaonaje maisha yako? Kama ni laana, kama Mungu hayupo amekusahau, kama yote ni uchungu na mateso. Na hivi mara nyingine katika namna hiyo ya kuona maisha, hata kuimba sifa za Mungu kama anavyosema Mzaburi, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake kinywani mwangu daima. Labda kwa sababu ya hali ya maisha ulionayo, ambayo kimsingi unayaangalia maisha yako kwa macho ya nyama, si kwa macho ya imani, basi naposema namaanisha katika wingi wetu. Kumbe unabadilisha Zaburi, badala ya nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake kinywani mwangu daima, inakuwa nitamlaani Bwana kila wakati na manunguniko yangu kinywani mwangu daima, na malalamiko yangu. Tumesikia somo kutoka kitabu cha Kutoka, kitabu cha pili katika maandiko matakatifu, katika Biblia takatifu. Kutoka wapi na kwenda wapi? Tayari jina la kitabu linatudokeza yale ambayo ni content, yale ambayo ni yanachukuliwa, yanayojumuisha kitabu hicho. Tumesoma sura ya 3 mistari hii ya mwisho, ambapo Mungu anamwelezea Musa kazi yake, utume wake. Kimsingi nataka kuwashirikisha kifupi mizizi ya Pasaka ambayo tunaadhimisha, ndio tunaoelekea kuadhimisha. Mizizi ya Pasaka kimsingi ni ya Kiebrania, ya Kiyahudi, watu ambao kimsingi ni taifa, lakini kabla ya kuwa taifa hawakuwa hata taifa. Ilikuwa ni kikundi cha watu walio utumwani Misri. Na huko Misri kulikuwa kuna mfalme wao ambaye anaitwa Farao. Kumbe ni nchi ambayo hawa ambao ni kikundi cha watu wameteseka, wameonja maana ya mateso katika ukamilifu wake, wameonja maana ya utumwa katika ukamilifu wake. Natumaini mnaijua walau historia ya hawa wamefikaje huko Misri, kwamba historia ya Yosefu ambaye ameteseka na baadaye ameenda Misri, basi amekuwa mtu mkubwa, analeta familia yao huko. Amekuja Farao, mfalme ambaye hawajui, anasema basi hawa wanaongezeka sana, wanaweza wakashirikiana na taifa jingine wakatupindua, wanaanza kuwatesa. Farao ni mtesi, Misri ni nchi ya mateso ya utumwa. Ili kuadhimisha Pasaka, ambalo kimsingi neno Pasaka Wayahudi wanasema Pesach, Pesach maana yake kwenda ukiruka. Namjua mnyama anaitwa swala, anaenda akiruka, kwenda ukiruka. Bwana anapopita kwenye ule usiku baada ya pigo la 10, aliwaambia wamchinje ule ndama wapake damu, Wana wa Israeli wapake damu kwenye miimo ya nyumba, ule mlangoni wapake damu. Yeye akiona ile damu hataua mzaliwa wa kwanza wa Waisraeli, ila ataua mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama wa Wamisri wote, tangu Farao hadi mtumwa. Anapita, pass over, to pass over, kupita juu, anaangamiza maadui, anawaacha na kilio Wamisri wote. Na basi anamwambia Musa, baada ya hili pigo mtatoka. Tujiulize maswali kadhaa. Nani ni Farao wako? Nani ni mtesi wako? Upo katika Misri gani wewe? Ni utumwa gani unaokutumikisha? Ni kipindi cha Kwaresma. Ili tuadhimishe Pasaka, lazima tuwabainishe hawa maadui wetu, kwa sababu Bwana ana nguvu, kama mlivyosikia kwenye somo tulilolisikia, tulilolitangaza. Anasema huyu Bwana, nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Pasaka ya Kiebrania ndio alioadhimisha Bwana wetu Yesu Kristo akiipa maana mpya, lakini nguvu ya Mungu ni ile ile. Hatuwezi tukaadhimisha Pasaka kama hatujawa wanyenyekevu katika kipindi hiki kikamilifu cha Kwaresma ambacho kanisa linatupatia, Mwenyezi anatupatia kwa kujiangalia ndani yetu, kuangalia ndani yetu kuna maadui gani. Hapa wamesema mataifa maadui. Fikirini juu ya mizizi ya dhambi. Tunaikumbuka hasira, wivu, naikumbuka. Mimi nitawadodosea vitu vingine pia: hukumu, ulafi, ulevi, maisha yasiyo na usafi, kuua. Ndiyo, Yesu Kristo amesema tunaweza tukaua kwa kumfyolea ndugu, kumwita ndugu mpumbavu. Maadui wangapi tunao ndani yetu wanatutesa? Ndiyo, adui yetu mkubwa ni Shetani, na labda tupo katika adhimisho hili kweli la kuabudu Bwana wetu Yesu Kristo, mshindi wa mauti, umwilisho wa Pasaka ambayo imeadhimishwa na Wayahudi kwa namna mbili. Wale ambao walikuwa wanawatolea wanyama, kwa hiyo walikuwa wanatoa mwana-kondoo, na wale ambao walikuwa wakulima wanatoa mazao, kwa hiyo walikuwa wanatoa mkate usiotiwa chachu. Bwana anachukua haya na anasema huu ni mwili wangu, ishara ya mateso, ishara ya utumwa, ishara yoyote ambayo anakusababishia mateso. Kitu gani kinachokutesa? Kwa sababu kimsingi kinachotutesa kweli hakipo nje yetu. Yaani mateso ya kweli si kwa sababu haueleweki, hakuelewi aliye mke wako, aliye mme wako, yule bosi wako, au kwa sababu sijui hauna hela, au kwa sababu mambo mengi ya nje. Mateso ya kweli, ndugu zangu, yapo ndani yetu. Mateso ya kweli ni kwa sababu hatuoni upendo wa Mungu. Mateso ya kweli ni kwa sababu tunaishi kama wakiwa. Ndiyo, neno linatufariji tulilolisikia, kwa sababu uanzishwaji, the initiative, si mimi si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua. Anayeanza daima, anayechukua hatua ya kwanza daima ni Mungu Mwenyezi. Amesema hapa kwenye somo, kama mmesikia vizuri, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Bwana anaona upo kwenye Misri gani, upo kwenye nchi ya mateso gani, na anasema na kuwaingiza katika nchi. Anasema nimeyaona mnayotendewa huko Misri, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri. Kupandisha imetafsiriwa namna hii, yaani nitawakwapua, tukitafsiri literally, Nitawakwapua kama yule ndege ambaye ukiwa unakula umeshika mkate anakwapua. Hiyo ndio nguvu ya Mungu, ndiyo nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Umwilisho wa Pasaka, mkate wa mateso na kikombe cha wokovu. Kwa nini divai? Kwa nini damu ya Kristo? Ishara ya ufufuko, ishara ya furaha, ishara ya maisha mapya. Kwa hiyo Pasaka maana yake kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, kwenda Kanaani, kutoka utumwa kuelekea uhuru, kutoka mateso na huzuni kuelekea furaha. Hiyo ndio maana ya Pasaka. Hayo ndio mafumbo ambayo tunaelekea kuyaadhimisha, na hiyo ndio neema ambayo tunaweza tukamwomba Bwana wetu Yesu Kristo katika saa hili, katika muda huu ambao tunautumia kumwabudu, kwamba atuangazie mateso yetu, atuangazie utumwa wetu, atuangazie huzuni zetu na sababu zake za ndani, kwa sababu chanzo chake kimsingi ni anaitwa Shetani. Kwenye somo ambalo hatujasoma la masifu ya jioni, anaitwa in fact kwenye Zaburi ya 3, yule ambaye ni mshtaki, anawashtaki ndugu zetu. Hiyo ndio maana ya Kiebrania ya neno Shetani, the accuser, anayekusindikiza kwenye vishawishi, na unapokubali inakuwa dhambi, na basi anaanza kukushitaki, anakwambia umeona, umeona Mungu hakupendi. Wanaita huyo huyo shetani wa Yunani wanamuita Diabolos, anayegawanya, anayetufanya tuishi maisha yaliyogawanyika sehemu mbili. Ni mimi ndio, lakini sio mimi. Ni wewe ndio, lakini sio wewe. Unapokubali uongo wake. Kwa hiyo mwinjili Yohane anamuita baba wa uongo, baba wa uongo. Kinyume chake Yesu Kristo anajiita njia, ukweli na uzima. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie, hatujachelewa. Muda upo katika vichwa vyetu. Katika Mungu hakuna muda, kuna umilele. Tunaweza tukasema tumeshafika zaidi ya nusu ya safari yetu ya Kwaresma. Ndiyo, uongofu, neema ya kumrudia Mungu ni kila siku, kila siku. Kwa hiyo hata wakati huu Mwenyezi Mungu anakuita kwa uongofu, anakualika kumrudia, haujachelewa. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika wakati huu. Kwa hiyo nawaalika, tutakaa kimya dakika 5. Tumwombe Mwenyezi Mungu, jiweke wazi kwake. Omba neema ya kuangazie kweli mateso yako, utumwa wako, uongo ambao umeukubali kutoka kwa shetani, kwa sababu ndiyo Bwana ana nguvu, ana mkono wenye nguvu, anaweza akafanya Pasaka, akapita, pass over, akapita hata katika maisha yako, akaangamiza maadui wako. Kwa hiyo kutoka mtu wa mwili na matendo yake ya mwili akaanza kazi ya kukuzawadia, kwa sababu ni zawadi ya Mungu uongofu. Hautegemei nguvu zangu, akili zangu, jitihada zangu, no, ni zawadi ya Mungu. Akaanza kufanya mtu mpya, mtu wa roho, mtu mwenye ana maumbile ya Yesu Kristo. Mkristo kweli. Mkristo ni sakramenti hai ya Yesu Kristo. Mababa wanasema wa kanisa, unapomwona Mkristo unamuona Kristo. Kristo anayesamehe, Kristo anayestahimili, Kristo anayehurumia. Ndiyo, Mkristo ni Kristo mwingine. Tumwombe Mungu neema hiyo katika dakika hizi chache tunazokaa kimya mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, mshindi wa mauti. Atusaidie pia kujiandaa vyema kwa mafumbo ya Pasaka yaliyo mbele yetu. Tumsifu Yesu Kristo.